Hoja zilikuwa nne. Of course hii aliyofanya mbunge ni ya kuchomekea tu, ambayo akiwa mtu kapewa nafasi ya kujibu mkuu wa mkoa, mbunge akiingilia tena ile katika ukiwa na watoto wako unasema hili toto tundu. Ili toto tundu. Haya, la mwisho ambalo aliongelea mheshimiwa mbunge, aliongelea habari ya stakabadhi ghalani na akasema hizi ndio sera zisizoeleweka zenye shida. Nitaka tu niseme la kwanza, habari ya stakabadhi ghalani ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya utafiti wa kina uliofanywa na wataalamu mbalimbali katika nchi yetu, tukaandaa sera ya uchaguzi ya CCM ambayo inaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo tukienda kwa wananchi tukauza ilani yetu, tunaenda kuwaambia wananchi, mkituchagua tutafanya 1, 2, 3, 4. Moja tuliyoyataja ni stakabadhi ghalani, na wananchi wakatuchagua. Kwa hiyo ukawa ni mkataba kati ya CCM na wananchi kwamba tutatekeleza sera ya stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hii si sera isiyoeleweka, hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi, na msingi wake ulikuwa kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapanga vikao, wanapanga bei, wanaumiza wananchi. Wananchi kwa maelfu walikuwa wanaumia kwa bei. Kuna vitu vingine vinavyouzwa sasa shilingi 4,000 vilifika mpaka 400 kwa kilo. Uongo kweli? Ndio hali ilivyokuwa wakati huo. Lakini Chama cha Mapinduzi sio chama mfu, ni chama ambacho kinaenda kikitazama hali kila siku. Tukiridhika sasa, maana tumesema hata utaratibu wa sasa wa kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi tutawashirikisha wananchi. Wananchi watashirikishwa, watoe maoni yao, wangependa nini kiwepo. Wananchi wakituambia kwenye maeneo yote ya nchi yetu kwamba stakabadhi ghalani inawaumiza, bora wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wapewe hayo mabiashara waje wawamalize, CCM itasema sawa, kama mna hamu ya kumalizwa malizweni, au sio? Kwa hiyo kwa sasa ni sera ya Chama cha Mapinduzi, sio sera isiyoeleweka. Lakini lingine ambalo ningependa nilisemee vizuri, la kwanza naomba nikiri kwamba mheshimiwa mbunge ni mdogo wangu na ni rafiki yangu pia. Amekuwa mwenyekiti wangu mmoja wa vijana wa CCM wa mkoa wa wilaya ya Meatu wakati nilipokuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa taifa. Lakini pia wakati nasoma digrii ya pili Mzumbe, yeye alikuwa anasoma digrii yake ya kwanza, na hajawahi kuacha kuwa matata matata hivi. Hata wakati tunasoma alikuwa hivi matata matata, au sio? Mtu ambaye habadiliki ni yani ni na tofauti yake tu pengine na wana CCM au wabunge wengine ni tofauti ambayo huwa ipo katika familia yoyote ile. Kuna wakati kwenye familia mnakuwa mnafika muda wa kula, labda chakula kinaliwa saa 7 mchana, sio? Watu wamezoea kula saa 7 au saa 6 mchana. Sasa kuna watoto ikifika tu 7 na dakika 5 wanakimbia mbio chumbani kwa baba. Baba, chakula bado mpaka saa hizi. Chakula bado mpaka saa hizi. Sasa kuna watoto wanakwenda hivi hata mara 10. Mwisho baba anatoka anamzaba vibao. Uongo kweli? Kwa sababu kwanza anambia kwanza, wewe mimi sio mama yako, mimi ndio napika. Alafu kuna wengine wanasikitika tu kwamba chakula kimefanya nini? Kimechelewa, au wanaenda kwa mama, mama tuna njaa, anaambia mwanangu subiri kidogo kitaiva. Sasa Mpina ni ile aina ambayo asubiri, yeye kila saa mbio kwa baba, utafikiri baba ndiye anayepika. Sasa Mpina, hebu punguza hizi, pitia kwa mama Pita kwa mama, sema mama njaa, au sio? Alafu baada ya hapo chakula kinaandaliwa, watu mnafanya nini? Mnakula. Kwa hiyo sisi wabunge wote hawa ni watoto wetu, wale wanaosumbua sumbua kwa kupiga hodi kila saa na wale ambao hata njaa haijaanza ashaanza kulia, maana wakati mwingine wako hivi wale ambao ikishafika tu 6 kasoro, amekunywa chai saa 4:30, 6 kasoro ameanza njaa njaa, kumbe asikii njaa yote. Sasa hao ndio au tunawakumbusha kumbusha tu kwa wana subiri time ya kula, lakini pia ukumbuke kwamba unapitia kwa nani? Kwa mama. Wakati mwingine unapitia kwa dada mkubwa. Wakati mwingine unapitia wapi? Kwa dada mkubwa, sio moja kwa moja pia. Sasa Mpina wakati mwingine sio kwa baba peke yake, wakati mwingine hata mgeni amekuja Anawahi kwa mgeni, mpaka saizi hawajapika, mpaka saizi hawajapika. CCM oye!
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.